Yes, bwana, mambo vipi?
Bwana kwa poa, niambie Mola mwenyewe.
Fresh.
Kama kawaida.
Naona mizengo mingi Algeria.
Mizengo mbili tushazoea katika mpira wa Kiafrika, wale vitu vya kawaida. Tushakuwa wakubwa sasa hivi. Hatutoi kelele kabisa kutumia mizengo kama hiyo. Tulikuwa zamani tukienda kwenye mashindano kama tunajua tukifanywa vile, tunakata tukio kubwa sana. Lakini sasa hivi viongozi washajua, wachezaji washajua, kitu cha kawaida tutapambana nao, tutanyoosha kwao kule kule.
Inaonekana kama mliteseka zaidi ya masaa matatu manne hivi mkiwa nyinyi na Mamelodi Sundowns pale airport pale.
Ndio kama nilivyokuambia kwamba mpira wa Kiafrika una vitimbi vingi. Lakini kwa vitimbi kama vile nadhani hata viongozi walikuwa wanavijua, ndio maana ameondoka mapema, kwa sababu kama walivyokuambia, kama angaliondoka leo manake asingefanya mazoezi ndani ya siku mbili. Lakini vitimbi wamefanyiwa jana, jana wamepumzika, watafanya mazoezi leo na kesho, kesho kutwa tunaenda kuwamimina wale, maisha mengine yaendelee.
Tumeona wanafanya mazoezi leo ikiwa upepo, baridi kali, mvua ikinyesha, lakini wamefanya kwenye mvua hivyo hivyo mazoezi, mvua kama ya mawe mawe hivi.
Nadhani hali ya hewa ndio kila itakuwa changamoto, lakini mwisho wa siku mchezaji amepambana katika hali yoyote, kwa sababu sio kila nchi ambazo zinafanana yale mazingira ambayo yanatakiwa kufanana. Mwisho wa siku watapambana wachezaji wetu, tutapata alama tatu.
Wakija kwenu mnakuwa mnawalea vizuri, mnawapokea vizuri, lakini mkienda kwao mapokezi yanakuwa zilo kabisa.
Unajua hizi timu za nchi za Kiarabu tunaona kama mpira wa Afrika yani kama ndio wa kwao, na huo ndio asili, kwa sababu ukiangalia mechi ya juzi ambayo ilifanyika New Amaan Complex, unaona kabisa mashabiki wa ile timu FAR Rabat wamefanya fujo za hali ya juu, lakini siwezi kujua zile fujo ambazo wamezifanya CAF wataamua nini. Lakini mwisho wa siku askari wetu sisi kama viongozi tunasimamia mechi, tusiwaruhusu wale kuingia na mafataki, kwa sababu wale hapo kwetu tuwakague nje kule kule. Kama wataki kuingia, kama wanaanzishwa kwenye mafataki warudi nyumbani kwao. Tunaambia si mafataki hatutaki. Sisi tunazuia mafataki, wao wanaruhusiwa kuingia naye. Maana yake nini? Maana yake nini? Maana yake yaani hapo unazungumziaje?
Unataka useme kuna double standard kwamba mkifanya nyinyi mnapigwa faini, wakifanya wao kunaonekana kupo kimya tu.
Haya, mfano mzuri wewe umeona ile juzi mafataki wale si wamewasha moshi nzima, yeye pale anaadhibiwa nani?
Moshi umewaka.
Pale anaonekana Yanga ndio amefanya vile. So inaonekana moja kabisa mashabiki wanafanya. Lakini mwisho wa siku ile linapita tu. Lakini sio Tanzania tukiwasha moja, liwashwe moja tu, tutasikia tumepigwa faini. Kwa hiyo viongozi wetu wa mpira wa Afrika hili nalo walizungumzie, kwa sababu tusionekane wanyonge sana. Mwisho wa siku sisi tushakuwa wakubwa sasa hivi. Kama wanakuja hapa tunawafunga, wanakuja na ndege zao tunawafunga. Na sisi tubadilike, kwa sababu kama wao wanakuwa wanakuwa wajeuri, sisi tuwafanyie jeuri kwetu ili sisi tuheshimu wanapokuja nchini kwetu.
Wydad tayari wameshatua pale visiwani Zanzibar na shangwe, wakipokelewa na nyimbo mbalimbali ikiwemo Hakuna Matata. Wametua Zanzibar, wanaenda kukabiliana na Azam FC.
Kawapokea nani na hiyo nyimbo hakuna matata? Nani kawapokea Wydad Casablanca ya Morocco?
Wazanzibari wenyewe.
Wazanzibari wameamua kuishangilia Wydad Casablanca manake, au sio?
Ni wazi inaonekana amepokelewa mgeni.
Kwa nini wameamua hivyo? Kwa sababu ya mapenzi ya shemeji yetu au shemeji yao Stephane Aziz Ki.
Hatujui. Inawezekana.
Inawezekana kupanga si kuchagua. Kama amechagua hivyo sawa, kwa sababu kupanga ni kuchagua. Kama amepanga kuishangilia Wydad, tuache waishangilie, kwa sababu kupanga ni kuchagua. Hata mimi nimeishangilia Yanga kwa sababu nilichagua kuishangilia Yanga. Timu zipo nyingi, mimi nikachagua kushangilia Yanga.
Lakini Azam wameamua kuwapelekea burudani kule, walipaswa kumsapoti lakini.
Lakini huo mtazamo wao. Mapenzi hayafichiki. Mtu kama haipendi Azam hata umpelekee mechi barazani, bado ataichukia tu. Yaani tu ipeleke mechi barazani, lazima ataichukia. Ndio maana nilivyokuambia timu ya Azam inataka ipambanue. Wanajiona wakubwa lakini bado wadogo. Ndio nilivyokuambia juzi, shabiki wa Azam atoka Simba atoka Yanga. Wakiamua kuchange yao, Azam haina mashabiki.
Mtani wenu yuko njiani kujiandaa kuelekea kule Mali kwenda kucheza na Stade Malien.
Wanaondoka lini? Wewe ulivyofuatilia kama mwandishi.
Inawezekana wakaondoka leo ama kesho alfajiri.
Wakaondoka leo ama kesho. Wajipange kwa sababu timu anacheza nayo ni ngumu zaidi kuliko ile ambayo iliwafunga. Kwa sababu ukiangalia timu ambayo imekwenda ugenini Tunis, imekwenda kupapatua, imepata alama moja, alafu unaifuata kwao, maana yake nini? Lazima ukachezee hapo, kwa sababu kama ingekuwa timu dhaifu ingalifungwa ugenini mbele ya Waarabu, lakini imekaza, imepata alama moja. Alama tatu zipo kwao. Mimi nina imani wasipofanya masiala wanaweza wakachukua nyingi kwa.
Ni muda wao wanaona wakufufuka sasa.
Waenda kufufukia Stade Malien.
Yeah.
Basi ngoja tuone wakafufuke. Ngoja tuone, lakini kwa imani yangu sione kama kuna timu ya kufufuka hapa. Kwa sababu wanacheza timu ngumu zaidi, timu ngumu zaidi. Timu ambayo imekwenda Tunis imepata alama moja bila bila. Inaonekana timu ni ambayo imejipanga na iko vizuri sana kabisa.
Inaonyesha ni wazi hata nyinyi mnaenda kukutana na kizingiti, timu ngumu kabisa.
Mechi ngumu. Yaani ndugu mtangazaji, mechi ngumu, hakuna mechi rahisi. Sisi tunajua kwamba mechi itakwenda kuwa ngumu kwa sababu walishafungwa goli 4-1. Lazima kwa sababu wako nyumbani lazima papatuke kutafuta alama tatu kwetu. Sisi tunajua mechi itakuwa ngumu, lakini hakuna mechi rahisi kwenye mashindano haya sasa hivi.
Maana mtu kwenye makundi atemega nyumbani kwake ili apate alama tatu asonge mbele. Kwa hiyo sisi tunajua hatuna shida, mechi ngumu tutakwenda kuipapatua huko huko nchini kwao.
Kila mmoja atashinda kwake.
Kila mmoja anashinda kwake, anategemea sasa umejipanga vipi. Unaweza ukajipanga vizuri, si umeona Atletico ya Angola imeshinda Benjamin Mkapa. Ina maana walijipanga vizuri. Unaweza kusema kila mmoja ashinde kwake, lakini ukazubaa, mtu akachukua tatu zako akaondoka nazo.
Kwa maana hiyo nataka kusema Simba walizubaa.
Walizubaa. Sasa ndio maana tunaweza kuchukua pointi zao kwao, si walizubaa. Ina maana kwa bila kuzubaa wangalichukua wao tatu. Wamecheza vibaya, watu wamechukua alama tatu wameondoka nazo. Hao wote wamecheza vizuri. Hata vizuri hawezi kufungwa, kama amefungwa amecheza vibaya. Na ndio maana wamecheza vibaya, wamechukua pointi tatu, jamaa wameondoka nazo kwao, waenda kujipanga na mchezo mwingine, tutalama zao sita, wasonge mbele. Yeah.
Unaiona wapi safari ya mtani?
Mtani safari yake kwa matatani, lazima wajipange. Wasitemekee kama V Plus kwamba walichukua pointi 6 kwa V Plus wakapata tatu nyumbani wakaondoka. Hii safari sio ile. Jana sio leo, kesho sio kesho. Lazima wapambane wakisha kama wanaweza wakashinde mchezo unaokuja. Lakini kama hawajashinda mchezo wa kuja, biashara imeisha kwao.
Shukrani sana.